Have you noticed that before trying things out, they're difficult? After trying something out, it becomes easy. Kabla, ngumu, before, difficult. Baada, rahisi, after, easy. Let's practice Kiswahili today using one idea in three different tenses. In the present tense, kabla ya kujaribu ni ngumu. Baada ya kujaribu inakuwa rahisi. In the past tense, kabla ya kuanza ilikuwa ngumu. Baada ya kuanza ikawa rahisi. In the future tense, kabla itakuwa ngumu. Baada ya muda itakuwa rahisi. Now translate this sentence into Kiswahili. Right now it's difficult. After 2 days, it will become easy. Give it a try. Jaribu.